Hello guys, sasa hii ni moja ya video ambayo nataka nikuonyeshe namna ambavyo Mbavu Destroyer alivyoingia kwenye stage. Of course unaona ukumbi ni mwingi na watu walikuwa wengi sana. Kwa hiyo hii ni moja ya video ambayo imeweza kupata reaction kubwa sana namna ambavyo Mbavu Destroyer alitaka kuingia na bwemba, alitaka kuingia na vitisho kati ya kwake na Majembe. Of course ni moja ya kitu ambacho kimeweza kuleta Wakenya pamoja, lakini vile vile Kenya imeweza kuwekwa kwenye map, kuonekana kwamba kumbe kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanyika na tukawa tuko kwenye mstari wa mbele kuonyeshana kwamba tunaweza, manake tumeweza kujaliwa na vijana ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa hasa ukiangalia umri wao ni mdogo, lakini wako na uwezo, right? Ni new generation ambayo iko na vitu vingi sana, kila siku nakuta vitu vingi vinaipuka. So hivi ndivyo namna ambavyo Mwamba aliweza kuingia, right? Naona reaction, watu nafurahi, mashabiki wanawika kinyoma kuweza kumkaribisha mwanaa. Of course kumbuka kwamba hapa kuna mashabiki wa timu zote mbili, eh? Hapa nazungumzia Majembe, lakini vile vile Mbavu Destroyer. Saa hii ni moja ya video ambayo nimeona bwana nikusogezee, alafu upate kuona picha kamili ya kile ambacho kiliweza kufanyika jana, lakini vile vile uelewe namna ambavyo mashabiki walikuwa na support kubwa kwa mtu wa kwao, right? Ni jambo zuri, of course nimefurahi kuona kwamba mbe hamna chuki, ni ile tu mtu anamkubali mtu wa kwake. Ni kama venye unaonaga Manchester na Arsenal, vitu kama hivyo, right? So kila mtu ana timu yake ambaye anashabikia. Alright, so zidi kunifuatilia, lakini vile vile nataka nikuachie video yake ili uweze kuenjoy kilichoendelea after hapo.